Mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi amepuuzilia mbali madai kuwa jamii ya Sabaot imetengwa kwenye nafasi za ajira serikalini na pia amesema kuwa jamii ya Sabaot inajivunia teuzi mbalimbali zilizofanywa na serikali kuu na ya kaunti ya Bungoma na Trans-Nzoia. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na taarifa hiyo kwa kina.
Akihutubia katika shule ya upili ya Cheptais kwenye hafla ya mkutano wa kila mwaka AGM, Kapondi amedokeza kuwa kama jamii ya Sabaot wanajivunia teuzi mbalimbali zilizofanywa na serikali ya Kenya Kwanza na ile ya Bungoma na Trans Nzoia.
Trans Nzoia tuko na senator, tuko na women, tuko na MP Endebess, tuko na deputy governor Trans Nzoia, tuko na deputy governor Bungoma.
Kapondi amewataka wanaoendeleza siasa za ubinafsi na uchochezi kusitishwa mara moja na badala yake kufanya kila juhudi ili kuunganisha jamii hiyo.
Nataka niwaambie, wakati you are engaging the people in such divisive and useless talk, utapata time ya kupanga vitu ya kusaidia hii jamii kwa serikali.
Hata hivyo, mwakilishi wadi ya Cheskaki Jacob Maruga akitaka kuwepo siku maalum ya elimu eneo hilo ambayo anasema itasaidia kuimarika kwa viwango vya elimu, huku mwenzake wa Cheptais Martin Cheseto akiwataka wapinzani wake kumpa nafasi ili atimize ahadi alizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
Kitambo hatujakuwa na education day ama prize giving day, huenda hiyo ndio imefanya matokeo yetu ikaenda chini kidogo. I am praying that kwamba from today henceforth tuwe na mpango ya education days na tuhakikishe kwamba tunasonga mbele.
There is leadership in place and is working. So wakati wa 2027 tutakaa chini tuonyeshane umefanya nini, na wananchi watatukagua kati kulingana na yale ambayo tumefanya.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.